Kwa siku ya leo naenda kuonyesha ni jinsi gani ya kuedit Instagram story picha zako katika mwonekano mzuri zaidi kwa kutumia smartphone yako, hasa kwa wale ambao hawana PC. Hatua kwa hatua, ungana nami. Njia pekee ya kuweza kuedit Instagram story picha zako ni kwa kutumia Canva app. Canva ni app ambayo ina feature nyingi sana ndani yake. Kuna feature nyingi za kulipia na pia kuna feature nyingi ambazo ni free. Lakini unaweza kutumia feature ambazo ni free kama nilivyofanya mimi.
Hiyo ndio inaitwa Canva. Baada ya kuingia kwenye application yako utaona sehemu ya kusearch. Hapo unaweza kusearch kitu cha aina yoyote. Picha aina yoyote ambayo unataka kuipost unaweza kusearch hapo. Lakini kwa siku ya leo nakuelekeza jinsi gani sasa ya kuweza kuweka story zako katika Instagram profile yako vizuri. Kama unavyoona nimesearch Instagram story, moja kwa moja imekuja katika suggestion, naichukua. Nikishaichukua natafuta ni posta gani kati ya hizi ambazo zipo ni free na ambazo ni za kulipia. Sasa mimi nitachagua zile ambazo ni free, lakini juu hapo ni category, ni aina gani ya category nataka kutumia. Sitochagua category aina yoyote. Moja kwa moja nitakuja kuangalia ni picha gani ambayo iko free, ambayo haihitaji kulipia au pointi za aina yoyote. Nitachagua picha yoyote. Picha yoyote utakayochagua ndani ya application hii, una uwezo wa kubadili kitu chochote, kuanzia rangi, maandishi, fonti na picha iliyopo. Katika kila aina ya picha unayoiona ndani ya Canva, unaweza ukaimodify, ukaibadilisha kutokana na wewe unavyotaka kuifanya. So application hii ipo kwa ajili ya kusaidia hasa wale ambao hawana PC, au kama una PC unayo lakini hujui ni jinsi gani ya kutumia Adobe Photoshop au applications zingine za free kueditia picha zako, hasa kwa wale ambao wana biashara zao. So ukitumia Canva inakuwa imekurahisishia zaidi. Inakuwa imekurahisishia zaidi kufanya kazi yako kwa haraka zaidi. Lakini usisahau Canva sio kama application zingine labda kama ya Tigo Pesa. Ni application ambayo inatumia internet. Huwezi kufungua application hii bila kutumia internet, lakini pia huwezi kufungua application hii bila kusign up. So itakutaka usign up. Ukisha sign up tumia internet ndio ufanye mambo yote. Kama unavyoona hapo sasa ndio uko katika option ya kuweza kubadili kila kitu ndani ya picha ambayo utakayochagua ndani ya Canva. So ni wewe sasa unaweza yani weka kitu chochote unachokitaka wewe kwa picha ambayo ni free, una uwezo wa kufanya kitu chochote. So baada ya kuichagua, umesha edit, umeshafanya mambo yako yote, kinachofuata hapo sasa ni kuidownload na kuendelea process zingine, labda na kuposti kwenye profile zako mbalimbali. So kwa siku ya leo nitaka nikuonyeshe kama wewe hauna laptop au laptop unayo lakini hujui jinsi ya kutumia hizi application au software za kueditia picha. Canva ni moja application ambayo inaedit picha rahisi sana, yani ni drag and drop, drag and drop, yani ni ndio nadhani unanielewa namaanisha nini. Hapa haya yote ni kwa sababu najitahidi kukuelekeza ni jinsi gani ilivyo rahisi kutumia application hii hata kama wewe ni mfanyabiashara.
So asante.
Mimi nadhani maelekezo yote nimetoa kama inavyotakiwa. So kazi imebaki kwako tu kwa wewe kuweza kuchagua kitu ambacho unakitaka na kutengeneza. Tuendelee.
So kama unavyoona, hiyo ni application ambayo inaitwa Canva, ambayo pia inapatikana katika mfumo wa Apple. Kwa wale wenye iPhone unaweza ukaenda ukaidownload ukaitumia, kwa wale wenye Android unaweza ukachukua pia ukaitumia. So ina feature nyingi sana ambazo zitatumika kuwakilisha kazi yako. Kama wewe unaipenda kazi yako na unataka iwe ya kuvutia, inaanza na usmart. So ukiwa smart katika kazi yako kwa kutumia application hii.